Walio wengi wanadai nina jinsia mbili, walio wengi wanadai ni mimi ni mwanaume, nimeeditiwa tu sura ya kike. Basi lakini unakubaliana na hiyo hali kwa sababu ishatokea, hamna namna. Mimi najisikia kawaida kwa sababu mtu anaweza akaongea kitu ambacho labda hakijui, ila yeye ameamua kukomenti kulingana na alivyokuona. Kwa sababu hata ukienda sehemu, yani sehemu ambayo wewe ni mgeni, unaona kwamba watu wanashangaa, japo hawakuambii lakini wanashangaa. Ratiba yangu ya hizi ndevu ni ya kawaida tu, japo walio wengi huwa wanapiga simu wanauliza napaka mafuta gani, nazitunzaje ndevu mpaka kufikia hatua hii. Ratiba yangu ni ya kawaida sana tu, ndevu zangu naziosha, napaka mafuta hivyo, sina mambo mengi. Ilianza nikiwa na umri wa miaka 16. Moja moja ikawa inaota inapotea, inaota inapotea, mwisho wa siku zikaenda zinaongezeka. Lakini baada ya hapo nikawa nimepewa dawa, nikawa ninapaka, ila hazikuisha, zikaendelea kuota kuota. Basi ikafika hatua mpaka nikaachana nazo, nikaamua kukubaliana na hiyo hali. Nikawa nimepata mwanaume nikaolewa. Nilivyoolewa hiyo hali ikaendelea, zikawa zinaongezeka. Lakini hicho kipindi nikawa ninazinyoa mara kwa mara. Ndio ikafikia hatua mimi na huyo mwanaume tukatengana. Lakini sababu iliyofanya nitengane naye huyo mwanaume sio ndevu, ni changamoto tu nyingine za familia. Sema tu wao waandishi wa habari wao walitaka wanogeshe vizuri hiyo habari yao, ndo wakaandika kwamba huyo ndevu ndo zilifanya nilivunja ndoa yangu ili kulinda ndevu zangu. Sio kweli. Kwenye familia yetu hii hali ipo, kwa sababu hata shangazi zangu na wenyewe baadhi wanazo ndevu, na mdogo wangu pia na mwenyewe anazo ndevu. Kwa hiyo ni hali ya familia. Nimetafutwa sana na wanaume, na nisingekuwa na msimamo nahisi ningekuwa mbali sasa hivi, kwa sababu wakunioa walikuwa wengi, wakunichezea nahisi na wenyewe walikuwa wengi. Kwa hiyo sikubahatika kumpata aliye sahihi. Shauku yao kubwa, walio wengi wanatamani wajiridhishe kwamba wewe ni mwanamke kweli. Unajua, ukikutana na watu, kila mtu anakuwa na mawazo yake. Kuna wanaokushauri kwamba kuna madawa, utafute madawa upake ziishe. Kuna wengine wanakuambia unyoe kabisa. Kwa hiyo yani changamoto inakuwa ni hiyo, yani unajiuliza uende upande upi, unyoe, utafute madawa ili ziishe kabisa, lakini unajiuliza mwisho wa siku itakuwaje, hayo madawa hayataniletea madhara? Kwa hiyo unabaki unajiuliza. Kwenye mitandao ya kijamii watu walio wengi wanashangaa. Inafika hatua mtu anakupigia simu anakuuliza, kweli wewe ni mwanamke au umeedit? Unamwambia mimi ni mwanamke. Kwa kweli walio wengi hawaamini. Wengine wakibahatika kufika hapa Muleba huwa wananitafuta ili wanione waamini kama ni kweli huyu mtu yupo au hayupo. Ni kitu ambacho watu walio wengi hawajabahatika kukutana na hao watu wa namna hiyo. Kwa hiyo mtu akikupigia simu anakuulizia ili ajue zaidi, inabidi umueleweshe ili aelewe kwamba ni kweli au sio kweli. Mwanzoni nilikuwa naogopa, najiuliza kwamba hizi ndevu zimetoka wapi. Nikaenda nikamuuliza bibi yangu, akasema uziache zenyewe, kama zimeamua kuota zitaota tu. Basi hakuna kingine alichoniambia zaidi ya hicho.
Siku ya kwanza amekuja kwangu, kwanza nakumbuka kabla hajaja nilimuona mtaani. Pia nilishangaa kama watu wengine wanavyomshangaa, na nilitamani siku moja nijenge naye ukaribu, at least nimuulize jinsi anavyojisikia.
Kwa sababu kiukweli yuko tofauti na wanawake wengine ambao tumewazoea, lakini ni mwanamke kama wanawake wengine. Baada ya kupata nafasi ya kumnyoa mara ya kwanza na mara ya pili, nikawa nimejenga naye ukaribu na nikaona ni mwanamke wa kawaida kama wanavyoona wanawake wengine. Na anachukulia kawaida, isipokuwa anapokuja kunyoa, mtu anapopita akamuona amekaa na mnyoa, anashangaa kidogo, kwa sababu sio kawaida kwa jinsia ya kike kama yeye, sio kawaida kuwa na ndevu kama hizi. Lakini mimi kwa mimi naona yuko sawa na wanawake wengine na sishangai pia.
Hii kitaalamu inaitwa hirsutism na asilimia kubwa inasababishwa na imbalance za hormone, ambayo mojawapo kati ya ugonjwa condition maarufu sana kwa wanawake ambayo inaweza kuleta swala la ndevu inaitwa polycystic ovarian syndrome, kifupi PCOS. Hii inasababisha homoni za kiume ambayo tunaziita androgen kutengenezwa kwa kiwango kikubwa na kusababisha kuweza kuleta character ambazo tulizitegemea kwa mwanaume hizi kuja kutokea kwa wanawake, mfano kuota nywele zaidi ya kawaida kwenye kidevu, kwenye kifua, mgongoni, katikati ya mapaja. Hii ni kawaida tumezoea kwa wanaume, lakini ikitokea wanawake asilimia 70 mpaka 80 itasababishwa na hiyo PCOS, lakini vile vile inaweza kaletwa na magonjwa mengine, mfano kuna ugonjwa unaitwa congenital adrenal hyperplasia. Manake katika figo yako juu kuna gland inaitwa adrenal gland ambayo kawaida ndio inatengeneza stress hormone, lakini vile vile inatengeneza na hormone pia za mambo ya uzazi pamoja na hizi za kiume kama testosterone na nyingine. Hii gland inapokuwa ipo kubwa kuliko kawaida inatengeneza kiwango cha homoni kikubwa kuliko kawaida, inaweza kusababisha pia haya mabadiliko. Ingawa mara nyingine hirsutism inaweza ikaja bila kuwa na sababu maalum inayosababisha hivyo. Hiyo tunaita idiopathic hirsutism. Na hizi homoni za kiume zinapotengenezwa kwa wingi zaidi zinaweza zikasababisha mabadiliko zaidi tu, ukiacha swala la nywele. Kwenye process tunaita virilization ambayo zinambadilisha mwanamke kufanana na mwanaume kabisa. Haya mabadiliko utaona kwenye sauti itaanza kuwa nzito, anaweza kaanza kuota kipara kichwani, anaweza kawa kuongezeka na misuli, vile vile na mabadiliko ya eneo ya siri kuanza kubadilika kuwa kama mwanaume. Hizi ni baadhi pia ya situation ambazo zinaweza zikatokea. Lakini vile vile muda mwingine nywele zinaweza zikawa ziko nyingi tu, lakini sio lazima katika maeneo ambayo yanafanana, ambayo wanaume ndio wamezoeleka kuwa na nywele katika hayo maeneo. Kwa hiyo ikitokea condition kama hii tunaita hypertrichosis. Na hivi vitu vyote vinatibika. Cha kwanza itakuwa ni kupunguza hizi homoni za kiume kwa kutumia dawa au kama kuna procedure yote ya kufanyika. Tukiacha hiyo pia kuna cream au dawa ambazo za kupaka kwa ajili ya kuzuia nywele zisiote au ku slow down. Bila kusahau vile vile kuna siku hizi laser procedure ambazo zinaweza zikafanyika kwa ajili ya kwenda kuzuia na kuziba ile mizizi ili nywele zisiote tena. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa hospitali kinaweza kikapatiwa msaada na kuondokana na hiyo hali.